Umma uweze kujua yale tuliyoyapokea tunakwenda nayo vipi katika hatua zinazofuata. Kwa heshima naomba nimkaribishe Simon, kaimu katibu mkuu, ili amkaribishe mwenyekiti kwa utangulizi na baadaye yafuate yale ambayo tunataka kuyazungumza. Karibu.
Asante. Ndugu waandishi wa habari, asanteni sana kwa kuitikia wito wa kuja mbele yetu leo. Tumeona ni muhimu kuwaita leo kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tukaona ni vyema kutumia nafasi hii kuwataarifu juu ya mambo yanaendelea, juu ya msakata zima ambao mlikuwa mkilisikia juu juu, lakini leo tunataka tuliongelee kwa undani zaidi. Kwa hiyo sitaongea mengi, naomba nitumie fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla, atawapa briefing, then naye atatumia wakati huo kumkaribisha mwanasheria wetu Dr. Alex Mgongolwa. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, karibu kuongea na waandishi wa habari.
Asante. Habari za mchana ya karibuni. Kama alivyosema kaimu katibu mkuu Simon Patrick, leo tumewaita kwa sababu ya jambo moja tu, hatuna ajenda nyingine. Ni swala hili linalohusiana kati ya Yanga na Morrison. Mengi yamesemwa, mengi yamezungumzwa na hatimaye kesi ikafika kule TFF. Hukumu imetolewa juzi. Tulikuwa tuwezi kusema chochote mpaka baada ya tupate hukumu kwanza imesemaje. Kwa leo tuko tayari kuzungumza sakata zima la Morrison tukiwa baada ya tumeshapata hukumu ile ilisema nini, na kwa misingi hiyo tulidhani ni vyema Yanga nao wajue ni nini kilichotokea, hukumu inasemaje, na sisi tunajibu kitu gani na hatua ambazo tutazichukua. Basi baada ya kusema hayo, mimi nitazungumza mwishoni baada ya Advocate Alex Mgongolwa kuzungumza ili kuhitimisha, ili kutoa maoni na msimamo wa klabu kuhusiana na sakata hili. Asanteni sana.
Ndugu wanahabari, habari za mchana. Kama alivyosema mwenyekiti kwamba klabu ya Yanga ilikuwa na shauri ambalo wao walikuwa ni wadaiwa kwenye shauri dhidi ya mchezaji Benard Morrison. Jambo hili limekuwa linazungumziwa kwa muda mrefu sasa, lakini klabu iliona kwamba haina sababu ya kulizungumzia mpaka pale ambapo mwenendo utakuwa umepatikana na uamuzi utakuwa umepatikana kimaandishi. Kwa hiyo langu mimi mchana huu sio kubwa sana, ni kujaribu tu kuonyesha kwamba shauri lilikuwa ni nini mbele ya kamati ya sheria, ushahidi uliotolewa ulisema nini, maamuzi ya kamati yamesema nini, na pengine kwa maoni yetu sisi kama wataalamu nini kinaweza kikafanyika katika mazingira ya shauri hili. Ndugu wanahabari, shauri hili lilikuwa limefunguliwa na mchezaji Benard Morrison dhidi ya klabu ya Yanga, na hoja ya msingi katika shauri hili inajitokeza katika mwenendo ule ambao ni rasmi wa kamati ambao tunao wote, kwa sababu sasa hivi ni nyaraka ya umma hii, tutahakikisha kwamba wote mnaupata na mnaangalia. Ukisomeka ukurasa wa kwanza wa mwenendo utaona kwamba shauri lililopo mbele ya kamati linahusiana na kama kulikuwa mkataba wa Morrison uliongezwa kwa maana ya extension au hapana. Nikitumia maneno yake kamati yenyewe inasema issue ni whether there is extended contract between the parties. Nasisitiza hapo kwa sababu wakati nazungumzia hilo nitakuwa narudia sana hii hoja ya kujibiwa. Kikawaida kisheria ni kwamba vyombo vilivyopewa mamlaka kutoa haki ambavyo sio mahakama, kitaalamu huwa vinaitwa quasi judicial bodies. Vyombo hivyo mamlaka yake huwa inajikita kwenye lile shauri lililoko mbele yake tu. Ni kanuni ya sheria, wala sio kanuni ya kwangu au kanuni ya klabu ya Yanga. Sasa nini kilichotokea katika kamati kwa mujibu wa mwenendo? Kilichotokea katika kamati ni kwamba pande zote mbili zilialikwa kutoa ushahidi kuhusiana na swala hili. Yanga ilitoa ushahidi ufuatao ambao unajitokeza kwenye mwenendo. Moja ni Yanga wenyewe walivyo upload mkataba wa mchezaji Benard Morrison kutoka kwenye mfumo wa TMS Ni mfumo ambao unatawaliwa kwa mujibu wa sheria za FIFA. Na ukiangalia katika email, baadaye hivi vyote mtavipata na viliwasilishwa kwenye kamati kama ushahidi. Ukiangalia kwenye email utaona kwamba wakati Yanga wana upload walieleza bayana kwamba inahusiana na extension of contract ya mchezaji Benard Morrison. Ushahidi huo upo na ulitolewa mbele ya kamati. Ushahidi wa aina ya pili ambayo Yanga iliutoa kwenye kamati ni mkataba wenyewe ambao ni halisia, sio kopi halisia, wenye wino mbichi uliosainiwa na mchezaji Morrison pamoja na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Mkataba huo ulipokelewa. Moja katika makubaliano kwenye ule mkataba ilikuwa ni kwamba mchezaji Benard Morrison atalipwa signing fees ya dola 50,000 kwa miaka miwili, maanake mwaka wa kwanza dola 25,000, mwaka wa pili dola 25,000, na kwamba mshahara wake utaongezwa kutoka dola 2,500 za Kimarekani kwenda dola 5,000. Ushahidi huo ulitolewa na ukatolewa pia, zikatolewa risiti za kuonyesha hayo, na mchezaji mwenyewe kwenye kusikilizwa ushauri hili hakubisha. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo lilikuwa halishindaniwi, lilikuwa wazi, pamoja na kwamba tulichukua wajibu wa kuwasilisha vielelezo hivi. Lakini kingine ni mawasiliano. Mara tu baada ya kusaini ule mkataba, mchezaji alianza kuonyesha hisia za kutaka kuuvunja huu mkataba ulioongezwa, na alifanya hivyo kwa mawasiliano ya WhatsApp na uongozi wa Yanga, na ilitolewa hiyo WhatsApp message, na hata ilipotakiwa kuletwa simu ililetwa hiyo simu na ikaonyesha hivyo kwamba kuna hizo jitihada mchezaji alizifanya. Baada ya ushahidi huu kutolewa, upo ushahidi mwingine ambao ulijitokeza katika mwenendo wa kesi ulivyokuwa ukisikilizwa, kwamba wakati fulani mchezaji huyu Morrison aliwahi kusikika kwenye clip ya audio ya sauti akilalamika kuhusiana na yeye kurubuniwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka atoke Yanga aende kwenye kuchezea hiyo timu nyingine. Ushahidi huo ulitolewa pia. Na dhidi ya ushahidi huu, kamati pia ilimtaka Morrison alete ushahidi wake. Ushahidi aliouleta mdai katika shauri hilo kuonyesha kwamba hana mkataba. Kwanza nimeruka sehemu moja ambayo nilitaka pia muifahamu kwamba upo ushahidi wa picha ambao ulijitokeza akimchezaji akisaini katika tukio lile la kusaini huo mkataba wa ongezeko extension. Alisaini yeye, akasaini na viongozi au watu waliokuwa wameidhinishwa na Yanga kuweza kumsainisha. Picha zile hazikuwa zinataka kuonyesha nini kilichokubaliwa pale. Dhamira ya ushahidi ule wa picha ni kuonyesha tukio lile la kusaini, kwa sababu nyinyi wote mnajua kwamba mkataba ni siri kati ya wale wanaoingia kwenye mkataba. Kuna confidentiality ya mkataba. Na katika picha ile moja, katika kitu kilichojitokeza ni kwamba wale waliokuwa wanasaini walionyesha alama ya corona COVID ule mwezi wa tatu. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri kwamba ule mkataba haukuwa mwezi Januari, sababu Januari hakukuwa na hii alama ya corona. Kwa hiyo picha hizo zilionyesha hivi. Mchezaji anakubali kwenye madai yake na pia kiushahidi kwamba alikaa pale, zile picha anazitambua na alikuwa anaigiza. Kwa lugha yake ya Kiingereza alisema he was posing for a photo. Alikuwa anaigiza kama na saini, lakini hakusaini. Sasa sisi hoja yetu mbele ya kamati ilikuwa ni kwamba chukua huu ushahidi wa aina mbili, upime ushahidi upi unakushawishi zaidi kuamini hadithi hiyo kuliko mwingine. Na ni hoja yetu ni kwamba ushahidi huu wa kwetu unakushawishi zaidi, kwa sababu huwezi ukaigiza kutia sahihi ukajipatia donge nono la dola 25,000 na ukajipatia tena baadaye dola 5,000. Na haya ni moja katika masharti ya mkataba ule ambao unasema wewe ulikuwa unauigiza. Kwa hiyo wewe uliigiza, lakini wenzako wakauchukulia seriously na kuweza kutoa hizo fedha.